Tunaingia mkenge, lakini hiyo Guantanamo hakuna cha Guantanamo, anapigika pale pale, tunampiga pale pale na Mpanzu kwa ya chini. Sasa Mpanzu ashasema hata kama mkataba ukisha Simba hawezi kwenda Yanga. Nakupa hiyo. Yaani hiyo nimeona message directly hivi. Nimeona message. Hata kama mkataba ukisha Simba, Mpanzu amesema siwezi kwenda Yanga. Haiwezi kutokea.
Wasahau.
Wasahau. Kwa hiyo mambo kama hayo sisi wana Simba tusiachukulie kwamba akiongea. Unajua Yanga furaha yao waone Simba inahangaika, yani ina sio zile. Lakini sasa sisi kama mashabiki, mimi ni shabiki, mimi akasema ya shabiki, mimi sio msemaji, mimi ni shabiki. Mashabiki wenzangu tukiingia kwenye 18 ya kuwasikiza Yanga, alisema kuna jasusi, hakuna jasusi ya mtu yeyote. Huyo jasusi tumemtafuta, hatujamuona huyo jasusi. Umeona? Yaani sasa mwana issue jasusi kila mwana Simba wanaanza kutafuta wenyewe kwa wenyewe. Au wewe, au wewe, au wewe.
Unatoa za ndani wewe ni.
Yote ya nini sasa?
Mwisho wa siku hamuelewani.
Mpaka watu wakana mshtuka mpaka Medani ndio jasusi. Ah jamani. Unaelewa?
Kwa sababu gani? Kuna picha zilitembea kwenye mitandao zikionekana kwamba yupo kwenye matamasha ya Yanga na hakuwa na jezi lakini amevaa ya Yanga, ila alikuwa yuko kwenye matamasha ya Yanga.